Ndio injili ambayo nahubiri. Mpango wa kando anakaa kama mayai, lakini mimi sijawahi kula yai moja nikashiba, lakini siwezi kumaliza kuku mzima. Utakaa na mwanamke ambaye si mkeo, mutaishi tu sana, lakini siku mgongo utapindana, utajua ulikuwa kivuli cha mtu. Utakaa na mwanaume ambao si wako, siku mgongo utapindana, utafahamu ulikuwa painkiller wa mtu. Akiwa na shida na mkewe, ako na machungu, anatuliza machungu kwako, anaenda kwa yule mwingine. Sasa wewe you've become a painkiller. You are not a woman, you are not a wife. And we are having millions of painkillers in our land. Wewe muulize mwenzako, wewe ni painkiller? Tuko na painkillers wengi. Hautaki kusuluhisha matatizo kati yako na mkeo, waenda kutuliza akili kwa mwingine. Na yule ambao unatuliza akili kwake, yeye naye hajui kwamba yeye ni kivuli kwa mwingine, yeye ni painkiller wa mtu.